Karibu tena katika Theoneofficial. Ni kisa cha kusikitisha, Jeraha la Mapenzi. Naamini kwa kusikiliza utajifunza jambo fulani katika simulizi hii fupi, nayo inaanza kama ifuatavyo. Baba yangu alikuwa tajiri sana. Hakuwa akiishi na mama yangu, sababu ambayo mpaka leo sijaijua. Nilimpenda mno baba yangu kwa sababu alinipa kila kitu nilichokuwa nikihitaji, na kuhusu swala la pesa, alinipatia pesa nyingi tu. Ingawa niliishi na mama yangu, na mama yangu alinikatisha tamaa wakati akiniambia kuwa nisimwamini sana baba yangu kwa sababu hanipendi, na angekuwa ananipenda angenipeleka katika shule nzuri kama watoto wake wengine alivyokuwa amewapeleka. Lakini mimi niliendelea kumpenda baba yangu, ila maisha yangu yalibadilika pale tu mama yangu alipofariki kwa ugonjwa uliosababishwa na kuvimba kwa miguu yote miwili. Kipindi hicho nilikuwa na miaka 12 tu na nilikuwa bado shule ya msingi darasa la 7. Kabla ya kufariki, nakumbuka mama aliniambia, "Mwanangu, mimi naondoka, lakini kumbuka kuwa matatizo yako ndiyo yameanza rasmi. Mimi ndiyo nilikuwa muhimili wako hapa duniani, na sasa aliyebaki ni Mungu pekee. Kuwa na imani naye atakusaidia." Nililia sana kuona mama yangu mpendwa akiniacha, lakini bado nilikuwa na matumaini na baba yangu ambaye alionekana kunijali na kunisaidia kwa kila hali. Baada ya mazishi nilichukuliwa na baba kwenda kuishi kwake, na kuanzia hapo ndipo nikaanza kupata mateso. Nilikuwa nikifanya kazi zote za nyumba peke yangu hadi kuwafulia nguo watoto wa mama yangu wa kambo waliokuwa na dharau na kunitesa kihalisi. Walinidharau na kunitesa sababu wao walikuwa wakubwa kuliko mimi. Baada ya kumaliza darasa la 7 nilifaulu vizuri tu kuingia katika kidato cha kwanza. Ndipo baba aliniambia hana pesa za kuniendeleza. Je, ndugu msikilizaji, unafikiri nini kitaendelea? Basi weka komenti yako chini ikiwa ungependa sehemu ya pili ya simulizi hii ya Jeraha la Mapenzi. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment.